Yo, what's popping on? Karibu ndani ya Mkali Talk Show. E bana, leo niko na Nelly wangu tunapiga mastori all the way kutoka wanaita Wisconsin, si ndio?
Yeah.
Mambo ni aje huko?
Ah, fresh mzazi,
E bana, unyama mwingi huko.
unyama mwingi sana.
Ya, nimekuwa nikikufuatilia sana kama mwana entertainment na mtu ambaye kidogo unawapa wasanii changamoto hapa USA, na nikaona si tabu sana kama tukikuvuta kwenye line na tukapiga mastori kujua kipi kinachokuandama pale unapokuwa ukiwashambulia wasanii kwa kuambia ukweli. Mi nakuitaga mzee wa fact mzee, na hii huwa haikuletei shida kama watu kukuvimbia au kukutesti au kukuDM vimessage message fulani vya kukutishia amani?
Kuniletea shida, shida zipo ndogo ndogo,
Ndio.
kama kutukana matusi. Mtu anaweza akaja tu from nowhere tu, si unajua kila mtu ana mashabiki zake, hata kama mtu kabisa hakubaliki, hata kama hakubaliki hata 10%, lakini kuna 1% ambayo inamkubali mtu huyo,
Ah,
yaani hauwezi kumwambia chochote kwa sababu ya msanii fulani.
okay.
Lazima inbox watu waje wakuletee shida. Nitakutolea mfano mmoja. Kuna msanii anaitwa Bin Justin.
Ndio,
Bin Justin ana crew yake kule kwa anakuishi kule.
ndio.
Yaani chochote kile utakachomsema negative kuhusu Bin Justin, lazima watu wa kule kwao wakuattack inbox.
Aha, ni kama mwamba ana crew kule, si ndio?
Yeah, kwa hiyo unasema msanii wetu, wewe sijui hivi na hivi, yeye anajua kuliko wasanii wote, yeye sijui hivi na hivi. Ni kweli mnamwamini anajua kuliko wasanii wote? Au ndo tunapeana sifa tu zile za kitaa tu, ana mwamba anajua, mwamba anajua, kumbe mandonga tu.
Kumbe mwamba anayumba. Eba,
Yaani changamoto kama hizo zipo, lakini haziwezi kunizuia nisifanye ninachokifanya kwa sababu nakipenda.
Ah, kwa hiyo unapenda kile unachokifanya kuwazingua, na umekuwa si kuwazingua tu wasanii, umekuwa ukiwazingua pia na watu, mara ndoa, mara misemo, mara nini. Umekuwa ni mtu fulani asiyekuelewa, atachukua muda sana kukuelewa. Kuna wengine wanafikiri kwamba wewe ni comedian, kuna wengine wanafikiri kwamba wewe unafanya kama kazi ya uchawa, kuna wengine wanafikiri tu kwamba wewe ni mtu fulani wa kusumbua tu watu mtandaoni. Hii inakuwaje mheshimiwa?
Vyovyote vile utakavyohisi mimi, sijui nipo comedian, sijui nipo sawa, sijui nipo na nini, yaani vyovyote vile ambavyo utakavyohisi mimi ndo nilivyo. Chawa ya okay, niko chawa.
Ah, okay.
Comedian ya niko comedian. Influencer da ya niko influencer. Kwa hiyo tukienda kwenye upande wa maneno nayoandikaga, mimi maneno yangu nayoandika huwaga sio ya kubomoa. Asilimia kubwa sana maneno nayoandika huwa ni ya kujenga.
Ah, okay.
Nitakupa mfano mmoja.
Mhm.
Niliwahi kuzungumzia kuhusu vijana kwenda kutoka hapa Marekani kwenda Afrika, kwa sababu tu ya kwenda kuzurura tu.
Aha.
Anaenda kupigwa na joto la Dar es Salaam, lile anazunguka kama chizi, sijui mara yupo Kariakoo, mara yupo Kidimbwi, mara yupo Mbezi, mara yuko wapi, anazunguka tu kama hana akili nzuri.
Aha.
Yaani hii ni kwa wote, kwa wasanii hapo sasa, hao ndo sugu
Eh, washazoea.
hao sasa, kwa wasanii hao ndo sugu sasa. Yaani ila hii ni kwa vijana, anazunguka sijui na nini, kutembea tembea na malaya kule ovyo ovyo, mwisho wa siku anarudi hana hata mia, akija huku maisha yanaanza
Mziki wa hapa USA unauona mafanikio yake au mafanikio yake hauyaoni kabisa?
Bado sana mpaka kufikia mafanikio ni safari ndefu ndefu tena ndefu sana, kwa sababu moja,
Ndio.
kinachofanya mziki wetu hapa Marekani usiendelee ni wasanii wetu. Kwanza, msanii akitoa wimbo mmoja,
Mm.
akija kutoa wimbo wa pili, basi msanii huyo hawezi kuambiwa, huwezi kumshauri chochote. Tayari yeye amekuwa Diamond, tayari amekuwa Alikiba, tayari amekuwa Harmonize, lazima aturingie.
Mm. Anawavimbia.
Yaani msanii anavimba wakati hana chochote yani. Nachoweza ukisema wasanii wengi sana wanafanya mziki kwa ajili tu yani kitu cha kujiburudisha tu, hawapo kwenye ile Business zaidi, lakini wakichukulia mziki business wanaweza wakafika mbali. Ili kuchukulia mziki business, unatakiwa ufanye kazi na uwe na bidii ya kazi. Ukishafanya kazi, kuwa na bidii ya kazi, kuna watu kibao wenye hela zao huko wanashinda waziinvest wapi. Unaweza ukashangaa tu watu duniani wakakuona, ah, msanii mbona tunamsikia msikia, kwanza kwanza tumfuatilie mtu mwenye hela zake huko, anakuja anakumanage.
Okay. Wewe kama mwana entertainment wa hapa USA, unahisi kwamba hawa wasanii ambao wako kwenye community ya wa African, mziki wao wanaofanya unaweza ukawa biashara kweli wakikaza nguvu kama wanavyosema?
Ndio hiyo nakubali asilimia 500, yani unaweza ukawa biashara. Kwa sababu gani?
Ah, okay.
Kwanza unapokuwa unafanya mziki wewe mwenyewe unatakiwa uangalie, mimi naimba mziki kwa sababu ya watu wa aina gani.
Okay.
Ukishajua mimi naimba mziki kwa sababu ya watu wa aina gani, wale watu ndo wateja wako. Ninamtaji watu wanaonikubali, ndo utaanza kwenda kutafuta mataifa mengine. Mataifa mengine anataka nini? Unaenda kwa mataifa mengine, unadonyoa kidogo, unarudi pale pale uliposimamia. Unaenda kwa mataifa mengine, unadonyoa kidogo, unarudi pale pale uliposimamia. Lakini wasanii wetu wa hapa Marekani, kitu pekee kinachowafilisha ni kutokutengeneza mazingira ya kuwa na mtaji wa mashabiki.
Ndio. I see.
African community tupo wengi sana, achana na hawa walio Marekani tu, mpaka Afrika wengine wapo, na tupo wengi wengi tena wengi sana. Ukijua sisi tunataka nini, ni rahisi sana kutoboa.
Yaani ukijua yani watu wanataka nini, si ndio?
Wanataka nini? Wanataka mziki wa aina gani? Na huwa wanasikiliza mziki wa aina gani sana? Ni rahisi sana kutoboa. Wanajiwekea ugumu wenyewe, na huwezi kuwashauri kwa sababu akishatoa wimbo mmoja tu akisikiliza yeye na marafiki zake akimwambia mwanangu, umeua chali yangu, tayari huyo tayari ashaanza kuiona Diamond.
Ah, okay.
Huwezi kumshauri kitu tena, kila kitu anajua yeye. Tuweze tukafika, ndugu yangu, maisha hayaendi hivyo.
Unafikiri nini kifanyike ili kuwepo mabadiliko?
Kupata mabadiliko sasa hivi na kipi kifanyike ni ngumu sana, kwa sababu wasanii wetu hawana ile bidii sana, na kinacholeta mabadiliko sana sana ni ile kupatikana watu wenye hela zao waje kuinvest kwenye mziki wetu. Wakishakuja kwenye invest kwenye mziki wetu, ndo wanaweza kutuendesha sisi.
Okay.
Sasa ili mtu akuone wewe kwenye mziki wako, unatakiwa uwe na juhudi na mziki wako.
E bana, kuna msanii nilikuwa napiga naye mastori juzi kati hapa, akanambia mmoja kati ya vitu vinavyozidi kuua vipaji vyao hapa USA ni kutokana hakuna shows, yaani wanao organize mashow ni wachache sana, na hao watu wanawavimbia mno. Na ikiwemo pia kuna wakati wanawachaji hela na kuna wakati pia yani wanawapatia macondition magumu magumu ili wafikie vipengele vya wao kupata nafasi za kuperform kwenye hizo show zao. Wewe unafikiri ili swala lina ukweli kwamba kukosa show kwa wasanii hapa USA ndo kunaua talenti zao au kuna njia nyingine inaweza ikafanyika ili mambo yaende sawa?
Hapana, sio kweli. Kwa sababu gani msanii uende ukaombe show? Kwa nini usisubiri utafute?
Mhm.
Wewe si ndo msanii, wewe si ndo biashara.
Ndio.
Sasa nini maana ya promoter? Msanii anatafuta promoter au promoter kutafute msanii? Ni vile tu yule promoter yeye anaandaa show yake tayari, ana watu wake anaowalenga. Wewe ukija lazima kuvimbie vipi?
Okay.
Sawa, unakuja kuomba mimi show, una ngoma gani inaisumbua kitaani?
Au unakuwa na ngoma gani ambayo kwamba akikusimamisha mbele ya watu kwamba utawapa vibe la kutosha?
Utapa vibe la kutosha, yani mifano ndo hiyo yani. Ngoma huna, unakuja tu kuomba show. Kumbi zenyewe za Marekani zinachukuliwa kwa masaa. Kama amechukua masaa yake 6, unajua hapa fulani ataperform masaa haya, fulani ataperform masaa haya, fulani ataperform masaa haya, masaa haya atachukua MC, masaa haya sijui na nini, imeisha hiyo.
Unataka kusema kwamba uzito wa ngoma zao Au project zao zinakuwa haziwashawishi hawa mapromota kuwatafuta au kutokuwavimbia, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu unatakiwa utoe ngoma kali. Ukishatoa ngoma kali, wala watu wanaoandaa mashow wao ndo watakutafuta, na maana tayari una impact.
Kumekuwa kuna baadhi ya organization hapa yanajitahidi katika kutoa hizo awadi. Wewe una believe kabisa hizo awadi zina uwezo wa kumkuza msanii?
Hapana, kinachomkuza msanii ni sanaa yake mwenyewe. Awadi ni zawadi tu,
Unakuwa nafikiri zile awadi wanazozitoa ni awadi ambazo ziko original au ni fake kimtazamo wako wewe kama mwana entertainment?
hamna awadi pale tu tunazotu kupotezeana muda. Siamini kwenye zile awadi,
Okay.
hapana. Naamini kwenye wasanii wafanye kazi, watoe ngoma kali.
Kwa hiyo unafikiri kuna marekebisho yanatakiwa yafanyike ili zile awadi ziwe na heshima au zionekane kwamba ni za muhimu?
Wanaoandaa awadi wenyewe mziki wanaojua, mziki wanaofuatilia, wanafuatilia wasanii. Kuna tofauti wa kufuatilia mziki na kumfuatilia msanii.
Okay.
Unaweza ukashangaa mtu tukaweka kwenye kipengele alafu mwaka mzima hajatoa wimbo. Ah, huu mmeweka for what? Na maana mnamfuatilia yeye ama mfuatilie kazi zake. Unatakiwa ufuatilie mziki wa msanii kuliko kumfuatilia msanii mwenyewe.
Kumekuwa kuna skendo za wasanii wengi kununua maroboti. Hizi issue mzee wa entertainment unazo au zishakupita juu kwa juu?
Hiyo sio story tena, hiyo ndo kawaida yao. Yaani tufanye hiyo sio story, hiyo ndo kawaida yao. Nitakupa mfano mmoja hai uliopo Nkali. Wasanii wengi wa jamii yetu ya African community hapa Marekani, wasanii wachache sana wenye blue tick Instagram na Facebook.
Okay.
Unajua kwa nini? Fake views, fake like, fake followers.
Kwa hiyo wanafeki kila kitu, si ndio?
Fake views, fake followers, yani kila kitu ni fake. Unamkuta msanii ana akaunti ya Instagram ya 16K, akiposti kitu kinapata like 30. Sasa hivi sasa ashachukua system ya kuhide like na ya kuhide like na kumute comment.
Noma sana. Ili iweje kwa mfano?
Ili usijue kama amepata like ngapi
Na wamecomment watu wangapi?
na amecomment watu wangapi.
Sasa kunakuwa kuna umuhimu gani wa kuposti kama utanyuti kila kitu?
Si unataka tu ujue kama amepata comment 5,000 wakati hajapata.
Mtazamaji na mpenzi wa Mkali Talk Show, unaendelea kuzungumza na sisi kwenye comment hapo. Unadondoka hapo below, unadondoka na comment yako hapo, na huku tukiendelea kumsikiliza mwana entertainment ndani ya jamii ya Kiafrika inayoishi nchini Marekani, Mr. Nelly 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 wangu. Bane, mzee mzima, hilo jina Nelly wangu, hilo jina ni la utani au ndo jina lako halisi?
Hapana, hilo sio jina langu halisi.
Oh.
Jina langu halisi ambalo nilipewa na baba na mama yangu, mimi naitwaga Isa Nesto.
Bane, we kama mwana entertainment, kuna baadhi ya mamodels hapa wa kike na wa kiume. Kwa jicho lako unaona kuna maendeleo yoyote au kuna uhuni mtupu?
Hapana, huko pia safari bado ni ndefu, kwa sababu umodo sio uni. Watu wanachanganya vitu viwili tofauti. Sasa hivi kila aliyeagiza nguo zake Shein au Fashion Nova au wengine AliExpress au sijui wapi, huyu tayari anaanza kujiita modo. Umodo ni sanaa kaka. Yeah.
Bana, kumekuwa pia kuna wanasanaa wa movie, unawaona wapi wanakuelekea?
Hatuna movie hapa. Tukimzungumzia Manje, si jamaa wa Kentucky. Mimi nilikuwa namuona ule ndo anaweza akaja kusimamisha industry ya movie kwa African community Marekani, kwa sababu nilianza kumsikia kitambo before sijamjua. Mimi bahati nzuri nikimsikia mtu lazima nimfuatilie, kwa sababu ni vita mimi nazunguka kwenye entertainment.
Okay.
Alafu marafiki zangu washikaji kama nyinyi ni watu wa entertainment, kwa hiyo tupo mle mle.
Ndio.
Tukizungumzia Manje nilikuwa namuona mbali sana, ila baada ya kumfuatilia sana, no, anasa ni nyingi sana kuliko kazi yake. Ni mtu wa anasa sana kuliko kazi.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa mwana huwa sketi hazipiti.
Jamaa yupo vizuri.
Wacha.
Jamaa yupo vizuri.
Kwa hiyo nafikiri anasa zake ndo zimekuja kuua kabisa game yake ya movie.
Ni vitu vile ambavyo huwezi kuvichanganya. Kuna muda mapenzi mapenzi na kuna kazi kazi. Usichanganye kazi na mapenzi.
Okay. Na tukiangalia upande wa madirectors wetu, wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kuwa ngoma zao hazina quality za kutosha. Ukichukulia huku tuko US, lakini wamekuwa wakiona kuwa za kibongo ndo zinakuwa na quality nyingi. Hii ipoje kwamba hawa maproducer wanakuwa hawana elimu au inakuwaje?
Wana hela wasanii wenyewe? Hilo ndo swali la msingi sana la kujiuliza. Wasanii wenyewe kwanza wana hela?
Kwani quality inahusiana na hela?
Kwani tunahusiana na hela kaka, zile kala zinanunuliwa. Bro, unafikiri madirector hawana akili mpaka waendelee kuingia hasara?
Okay.
Hela una, alafu unalalamika eti ushuti kitu kikali, unalipa bei gani?
Kwa hiyo wasanii hawana hela kabisa ya kuwalipa madirector.
Wasanii hawana hela alafu wanataka vitu vikali, ni vitu viwili tofauti. Sana sana kumtaka demu mkali alafu huna hela.
Sasa nataka tuende katika maswali na majibu ya chap chap, tuone Mr. Nelly uko vipi katika kujibu maswali yanayoulizwa ghafla ghafla. E bana Nelly, nani msanii ambaye anakuboa Marekani?
Mandi Classic na Bin Justin.
Adui yako ni nani?
Sina du.
Kitu gani kimekushinda sana katika maisha?
Akipo.
Mwanamke gani anaweza akakusumbua kichwa?
Mke wangu.
Umetisha sana. E bana, una chochote cha kuzungumzia au cha kuongezea?
Nelly wangu nipo kwa ajili ya watu. Simkatazi mtu kuja kutoa maoni yangu kwangu, simkatazi mtu kuja kunitukana.
Okay.
Njoo umtukane Nelly wangu kwa sababu mimi napenda matusi.
Sio, umetisha sana. Kuna time tutatafutana kabisa tupige mastori tukiwa live, mic mkononi pia tunapiga mastori hapa na pale, na muda mwingi tutakuwa tukikutafuta kwa sababu we ni mmoja mtu ambaye una inspire sana vijana katika entertainment, licha ya changamoto nyingi unazozipitia, lakini uwepo wako na mchango wako pia unaonekana kwa vijana, japo ile tu ndio kuna wengi wanakuwa wanakuelewa katika negative side. E bana, tunataka uache ujumbe mfupi kwa kijana anayejichanganya na maisha pa USA.
Aendelee kujichanganya tu, watu tunaendelea na maisha yetu. Yaani mjinga mwache aendelee na ujinga. Tushachoka kushauriana. Sasa kama ushauriwi na maana wewe ni mjinga. Endelea na ujinga wako, sisi tuendelee na maisha yetu. Ni hilo tu kaka.
Umetisha. Umetisha sana Nelly wangu. E bana, mpaka sasa mimi sina la ziada. Nitakachokuomba mtazamaji na msikilizaji wa Mkali Talk Show, dondoka kwenye comment, hebu jaribu kuchanganua hapo. E bana, anachokiongea Nelly wangu ni cha ukweli na wapi kazingua. Usisahau kulike na kushare. Hapa ndo Mkali Talk Show. Aha, bila kusahau kutufollow IG, tunapatikana Mkali Talk Show. Wanasema mwenye kuongea sana huwa make sense na mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata. On mic nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny. See you guys next time.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.